Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, usiku wa kuamkia leo tumepokea taarifa ya kwamba mkurugenzi mtendaji mkuu wa makampuni ya Mohammed Enterprises Limited MELT, Mohamed Dewji amepatikana na kurudi nyumbani kwake. Ilikuwa ni saa 9 hivi na dakika 15 alfajiri hii ya Oktoba 20. Mzee Gulum Hussein ambaye ni baba yake na Mohamed amethibitisha mwanawe kupatikana na kurudi nyumbani akiwa salama. Pia personal assistant wa Mohamed Dewji, Barnaba Gonzale amethibitisha kuwa Mo amepatikana na kuzungumza maneno yafuatayo. Mo mwenyewe amesikika akisema, namshukuru Mwenyezi Mungu nimerudi salama nyumbani. Nashukuru Watanzania wenzangu na watu wote kokote kwa dua na sala zao. Nashukuru mamlaka zote ikiwamo jeshi la polisi zilizofanya kazi ya kuhakikisha narudi salama. Ndiyo kauli aliyoitoa Mo, ilikuwa ni jana usiku mara baada ya kupatikana akiwa salama salmini. Na hilo pia limethibitishwa na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, ambaye amethibitisha bilionea huyu pia maarufu kwa jina la Mo kupatikana, na yeye mwenyewe akasema maneno hayo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia akashukuru jeshi la polisi na kushukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa vyombo vyake ili kuhakikisha anarudi salama. Na kamanda Lazaro Mambosasa anadai kwamba alipata taarifa hizo kwamba Mo ametupwa pale Gymkhana, na baadaye akawasiliana naye mpaka kwenda nyumbani kwa baba yake na akamuona kweli ndo huyo, basi akaamua kutoa taarifa hii kwa umma kwamba amepatikana katika kipande cha video ambacho kimethibitisha kwamba yuko salama, na inaonekana kama amevaa nguo za mazoezi hivi, kama unavyoona hiyo picha akiwa hapo yuko Lazaro Mambosasa, alivaa shati jeusi na huyu hapo unamuona amevaa t-shirt kama njano kwa mbali, mistari mistari, hiyo ndo Mo Dewji. Nadhani zile nguo labda ambazo alikuwa nazo kwenye mazoezi. Taarifa zaidi tutazijua kwa kina, lakini hivyo ndivyo ambavyo alisimama mbele ya kamera na kuzungumza kwamba yuko salama. Kuna mtu mwingine anaonekana hapo, pengine mimi simjui, lakini ukweli ndio huo kwamba Mo amepatikana akiwa salama, na ni swala la kumshukuru Mungu kwa sababu ni dua za watu wengi ambao walikuwa wanaziomba. Na ikumbukwe Mo anapatikana wakati ambapo jana jeshi la polisi kupitia kwa IGP Simon Sirro walisema kwamba wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wahusika wanakamata, akataja namba ya ile gari na mambo mengine mengi. Lakini kitu ambacho kimekuja sasa kushangaza kidogo ni kwamba namba ambayo aliitaja Kamanda Sirro inatofautiana na gari ambayo imetelekezwa pale Gymkhana. Namba zinatofautiana kwa sababu ile ilitajwa ni AGX 404 MC, lakini gari hilo mtupa pale ni S. Nataka nione hiyo namba vizuri, ya hiyo gari ambayo imemtupa Mo pale. Hiyo namba ni T nadhani TS kitu kama hicho. Hapana, ni T 514 kama naiona vizuri, kama nakosea mtanisamehe, lakini naiona kama ni T hapa kama wameficha hivi 500 na no 314 AXX 314 AXX ndo namba ambayo inaonyesha gari hili ambalo limemtelekeza Mo pale Gymkhana. Lakini gari ni ile ile iliyotajwa, rangi ni ile ile na picha ni zile zile, kasoro namba tu ambazo zinatofautiana. Na gari hili ndilo ambalo linaaminika kwamba lilihusika kumteka mfanyabiashara Mo, likiwa limetelekezwa maeneo ya viwanja vya Gymkhana pale, na picha zilizotolewa jana na IGP Sirro zilionyesha gari hilo likiwa na namba za usajili ile ile, lakini sasa hivi kidogo namba zimebadilishwa. Inawezekana labda wahalifu wamebadilisha namba au namna gani vipi? Sisi ngoja tusubiri vyombo vyenye mamlaka ndivyo ambavyo vina wajibu wa kutupatia sisi taarifa. Sasa mara baada ya Mo kupatikana, taarifa hizi zimekuwa zikithibitishwa na watu tofauti tofauti, hususan wanasiasa. Kwa kweli wamekuwa wakithibitisha hili na wadau wengi wamekuwa wakitoa komenti zao. Akiwa Zitto Zuberi Kabwe anasema anamshukuru sana Mola, ndugu yetu amerudi akiwa hai, karibu sana Mo Dewji. Alafu mwingine ambaye ame tweet ni pamoja na Dr. Mwigulu Nchemba, wengi mnafahamu huyu ni mbunge wa kule Singida Iramba, kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Pia amewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya mambo ya ndani ya nchi kabla ya kutumbuliwa na nafasi yake kupewa Kangi Lugola.
Ametweet kwamba kama si Bwana aliyekuwapo pamoja nawe katika kilindi cha ovu Israeli, na aseme sasa tulikuombea kwa Mungu kwa imani kubwa sana. Ashukuriwe Mungu kwa sababu hukusikia na kujibu machozi yetu. Pole kwa yote na hongera sana kwa kurejea salama nyumbani Mo Dewji. Hiyo ni tweet ya Mwigulu Nchemba, miongoni mwa wabunge pia ambao ni machachari Tanzania. Mwingine aliyethibitisha hilo ni pamoja na January Makamba, huyu ni waziri anahusika na masuala ya mazingira na muungano. Anasema nimemuona na kuongea kwa kirefu na Mohamed Dewji, ni mzima wa afya isipokuwa ana alama za kufungwa kamba mikononi na miguuni. Mnamo saa 8 usiku watekaji waliamua kumtupa kwenye maeneo ya viwanja vya Gymkhana. Naamini polisi watatoa taarifa za ziada kuhusu kilichojiri. Hiyo ni tweet nyingine ya January Makamba kuhusiana na Mo Dewji. Kadhalika yuko mchungaji Peter Msigwa, huyu ni mbunge wa pale Iringa mjini kupitia Chadema, anasema hali ya mambo ya aibu sana kwa taifa letu, kweli wanataka tuendelee kuviamini vyombo vya ulinzi. Ametekwa alafu amerudi nyumbani, na Sirro alisema polisi wanafanya msako nyumba hadi nyumba. Hii sinema imegoma, cha msingi Mo amepatikana, ukweli utajulikana. Haya, ana doubt niseme, nadhani ana doubt kwenye hili ukisoma comment yake vizuri, lakini uzuri yeye mwenyewe kasema kwamba tusubiri tuone kwamba nini kitakachofanyika baadaye. Alafu jamani, gari hiyo ndo kama mnavyoiona hapo ambayo ime sasa mimi kinachonishangaza, mbona hii namba ya gari iliyotajwa na IGP hii ni 314 kama naiona vizuri. Alafu kwa mbele hii gari kama namba hazionekani vizuri, imefungwa hapo na nadhani ni vyombo vya ulinzi na usalama na ambavyo vimeifunga hii gari ili watu wasiende kuiangalia, ili waendelee na uchunguzi. Kinachonishangaza hapa, namba ambayo ilitajwa jana na IGP Sirro ni tofauti na hii ambayo inaonekana kwenye hili gari. Ni tofauti kabisa, ni tofauti kabisa. Nadhani sema, lakini hatuwezi tukasema lolote kwa sababu unajua wahalifu bwana wana mbinu zao nyingi. Inawezekana walibadilisha hii gari namba ili waweze kutoka hapo walipokuwa wamemtekea Mo na kuweza kumpeleka huko Gymkhana ambako walimtupa. Mwingine ambaye ameweza kusema chochote kuhusiana na Mo kupatikana ni msemaji wa mabingwa wa nchi hii, namaanisha Haji Manara, ambaye naye aliingia kwenye msukosuko kwenye tukio hili kwa kushikiliwa siku kadhaa na jeshi la polisi. Ameenda kwenye tweet na kutweet kwamba naandika nafuta, naandika nafuta. Anaitwa Mungu mwenye enzi, alhamdulillah. Ngoja nitulize akili kwanza, nitarudi baadaye. Sawa, alafu akaweka ile ishara ya kwamba anakubali, ana appreciate. Okay. Sawa jamani. Wengi mna kumbukumbu nzuri, wengi mna kumbukumbu nzuri kuhusiana na kutekwa na Mo. Ni tukio ambalo lilitokea mnamo tarehe 11 Septemba. Kwa hivyo hivi tunavyozungumza na wewe ni kama amepatikana baada ya siku ya 10, wiki moja na siku 3 amepatikana. Na nadhani pia kwa jinsi ambavyo IGP Sirro alizungumza jana, kwa wahalifu hata kama walikuwa wamemshikilia, hakuna namna ambavyo wangeweza kuendelea kubakia naye kwa sababu tayari IGP Sirro alikwisha jibu mambo mengi na alikuwa ameshatoa zile dukuduku zilizokuwa miongoni mwa Tanzania kwamba pengine yawezekanaje wasichunguze zile CCTV kamera, lakini yeye alisema washachunguza na kuonyesha hizo picha, na mwisho wa siku akajua kwamba gari ilipotelea wapi na mambo mengine mengi ambayo aliahidi kwamba watayafanyia kazi. Na ukumbuke pia baada ya Mo kutekwa, alisikika Lazaro Mambosasa akisema kwamba kamera pengine zimechezewa, lakini watu sasa wakawa wanajiuliza, waandishi wakawa wanamuuliza IGP Sirro, mbona mnasema kamera zimechezewa, inakuwaje leo mnatuonyesha picha clean namna hii za ile gari ambayo ilimteka Mo? IGP Sirro yeye akajibu akasema kwamba kamera hizo CCTV kamera kuchezewa katika tukio la Mo Dewji, kuhusu kuchezewa kamera sio kweli, ila footage haikuwa very clean, lakini baadaye ukiunganisha dots inaweza kusaidia kupata ile gari. Kamera za CCTV zimetusaidia, tumeweza kutambua gari kwamba inawezekana ndio lililohusika kwenye tukio la kumteka mfanyabiashara Mo Dewji, namba za usajili hizo hizo, na lilitokea nchi jirani. Hiyo ni kwa mujibu wa IGP Sirro. Lakini mwisho wa siku kikubwa tuombe Mungu jamani, amepatikana.
Ngoja nijaribu kuona hapa comments za baadhi ya watu zinasemaje. Kwa mfano ukienda pale kwa Zitto Kabwe kwenye tweet yake aliyosema kwamba namshukuru sana Mola, ndugu yetu amerudi akiwa hai, karibu sana Mo. Utakuta kuna mtu mmoja anaitwa Chobanka Gasbet anasema kama umepingana sana kwa hili, siku ukiwa rais wetu utakuwa unajali watu wote. Tumeona labda kaka anasema kaka umepigana sana. Kaka umepigana sana kwa hili, siku ukiwa rais wetu utakuwa unajali watu wote. Tumeona labda upate ulevi wa madaraka. Okay, mwingine anaitwa Bin, mwingine anasema for sure, maana kuna pata cheo tujue tabia yako. Alright. Kwenye tweet ya January Makamba kuna mtu anasema anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Hamilionea Cash anasema zina mafact. Alafu mwingine anasema sana buda, anaamini polisi watatoa taarifa ya ziada. Naamini hii ndio firimbi ya mwisho ya mwamuzi, game over. Basi hivyo ndivyo jinsi ambavyo nimeweza kupita pita huku na kule kuangalia na kujuza nini kuhusiana na taarifa hii ya Mo Dewji. Kama nilivyozungumza mwanzo, kikubwa amepatikana ndugu yangu, azidi kuwa na afya njema na aweze kurejea, kwa sababu psychologically nadhani hatakuwa sawa bado. Kwa hivyo anahitaji time nyingi ya kuendelea ku recover na kurudi sawa kama ambavyo alivyo. Unajua tukio la kuteka kidogo lina kuna namna ambavyo linaathiri. Kwa hiyo nadhani atakuwa salama kwa jinsi ambavyo nilimemwona anazungumza kwenye ile video, yuko safe, yuko salama. Tumuombe Mungu Mo Dewji azidi kurudi kwenye ile hali, yani hiyo kama kuna mawazo mawazo hivi amtoke. Anyway, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Usisahau pia tutaendelea kukufahamisha taarifa mbalimbali kuhusiana na Mo Dewji na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.